Mtazamaji wa Global TV, hapa ni maeneo ya msikiti wa Ramadhani kwa Morombo jijini Arusha, na unachokiona hapo ni kufa kufaana baada ya tukio ambalo limetokea hapa. Kila mtu anabeba kile anachoona kwamba anastahili kukibeba kama sehemu ya kutuliza machungu kutokana na tukio lililotokea hapa. Inaelezwa kuna mtoto anayefahamika kwa jina la Mariam Juma ambaye kwa siku ya leo alikuwa ameagizwa dukani, lakini safari yake ya kwenda dukani ikaishia kwenye hii nyumba kwa kile kinachodaiwa kwamba alikamatwa ama alizuiwa humo ndani na kuondolewa uhai wake. Baada ya kutokuonekana kwa kipindi cha muda fulani, wakati familia yake inamtafuta katika hii nyumba, kukawa kuna binti mkubwa wa nyumba hii ambaye ameolewa sehemu nyingine, akawa amefika hapa pamoja na mtoto wake mdogo. Sasa wakati wako hapa, mama mwenye nyumba akawa ameondoka, yule mtoto wa yule binti kwa maana ya mjukuu akachungulia chini ya uvungu na kuona mkono wa mtoto, akatoka na kupiga kelele. Mama mtu akaenda kuangalia na kumuona pia huyo mtoto, wote kwa pamoja wakatoka nje na kupiga kelele, ndipo majirani wakafahamu kwamba kuna tukio hili ambalo limetokea hapa kwa Morombo. Mtuhumiwa wa kwanza ni ndugu Rajabu Mlacha pamoja na mke wake, akiwa ni mtuhumiwa wa pili kutokana na tukio hili. Na hadi hivi sasa tunavyoongea, jeshi la polisi limefika hapa kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa awali, lakini kuchukua mwili kwenda kuhifadhi sehemu inapostahili. Tupata nafasi ya kuongea na majirani ambao wapo hapa pamoja na viongozi wa serikali za mitaa ambao wao wanathibitisha kutokea kwa tukio hili.
Yangu naitwa Glory. Kwa majina yangu naitwa Glory Ndesario. Ni mkazi wa mtaa huu, lakini pia ni kiongozi wa SMAUJATA mkoa wa Arusha. Mimi kama kiongozi wa SMAUJATA mkoa wa Arusha nimechukizwa sana na kitendo hichi. Nilikuwa natoka kazini na kuja nyumbani. Baada ya kufika hapa njiani, ambaye ni mtaa jirani kabisa na kwangu ninapoishi, nikaona watu wanapiga ukunga, nikataka kujua kuna nini kinaendelea. Baada ya kufika hapa ndo naambiwa kuna mtoto ameuliwa, amechinjwa. Kulikuwa na wamama wawili. Ikabidi mimi kama kiongozi wa SMAUJATA mkoa wa Arusha, ikabidi nisimame kuchukua nafasi yangu na kutafuta namba za polisi, kwanza kuwapigia polisi na viongozi wa mtaa pamoja na uongozi wa kata. Nashukuru Mungu kwa kweli walifika kwa wakati, japo wananchi walikuwa wana hasira kali sana, wameshabomoa baadhi ya banda, walikuwa wanatamani pia kuvunja nyumba, lakini askari walifika on time na sasa mambo yote yanaendelea. Kwa kweli ukatili ni mbaya, tujiungane kwa pamoja kupinga ukatili wa kijinsia.
Kimetokea nini hapa?
Ndani tusimulie nini uliingia ndani?
Kilichotokea ulivyoingia ndani.
Nilivyoingia ndani, baada ya kufika hapa nilikuta binti wa boma hii ambaye yuko nje barabarani anapiga ukunga akidai mtoto wake alikuwa anainama chini ya uvungu kutafuta kiatu. Anainama kutafuta kiatu, akaona mkono wa mtoto, akaja kuita mama yake, alikuwa nje, ambapo mama yake hakai hapa. Mama yake alimuita tu kwa muda, akawa amefika. Kwa hiyo basi mama yake kufika naye akathibitisha kuona, ndo kutoka nje kupiga ukunga. Mama halisi mwenye hii famili, mwenye hii boma hayupo. Kwa hiyo binti wa kwenye hii boma akawa anapiga ukunga, ndo sisi tukatokea, basi tukashirikiana pamoja na majirani walioko karibu kuitisha polisi wafike.
Na huyo binti inaelezwa ni alikuwaje hadi akaingia ndani?
Huyu binti kiuhalisia huwa haishi hapa, ameolewa, ni mtu mwenye mji wake. Kwa hiyo alikuwa amefika nyumbani kwao, mamake alimuita. Mamake alivyomuita akamwambia natoka. Kwa hiyo aliyegundua hilo tukio ni mjukuu. Mjukuu kwa maana kwamba mjukuu wa huyu mama mwenye boma, mwenye familia.
Aligundua baada ya mama yake kutoka.
Aligundua baada ya huyo mtoto kutafuta kiatu na kuona mkono wa mtoto. Kwa mama yake ndo kutoka nje kupiga ukunga. Alivyopiga ukunga ndio sisi majirani mimi nilikuwa natoka kazini, kabidi nisimame na baadhi ya majirani tukahakikisha polisi wanafika.
Sawa, huyo mtoto aliyeuawa inaelezwa ilikuwaje hadi akaingizwa ndani baada ya haya yote kutokea ulivyosikia? Alifanyiwa ukatili, ilikuwaje akaingia ndani?
Mtoto aliyefanyiwa ukatili alikuwa ametumwa vocha. Alipokuwa ametumwa vocha mapema sana asubuhi na wazazi wake, akawa haonekani, maanake harudi.
Ndio akaanza kutafutwa. Mpaka muda huo alikuwa mtoto haonekani yuko wapi.
Ndio ikawaje akaingia humo ndani? Wanasema alikuja kuulizia vocha hapa akavutwa ndani, ama hiyo bado haieleweki ameingiaje humo ndani.
Kwa kweli ameingiaje humo ndani bado haieleweki.
Na kuna duka hapa.
Duka lipo upande wa jirani, lakini alikuwa ametumwa na familia yake.
Sasa katika haya yote, mashaka ya hawa watu waliokusanyika hapa ni nini? Ni nani wanahisi anahusika na
Mashaka makuu ya watu waliokusanyika hapa wanadhania labda muhusika yupo ndani ya hii nyumba, na ndio ilipelekea zaidi sana hata kuvunja uzio wote mliokuta kumevunjwa, na kulikuwa na kibanda hapa kinauza vitu vya rejareja wamevunja. Lakini nilijitahidi kwa nafasi yangu kuwazuia, kwa sababu nilishaingia mwanzo ndani nikagundua hayupo mtuhumiwa. Tukajitahidi pamoja na balozi na uongozi mwingine kuwazuia watu kwamba hakuna zaidi ya mwili wa mtoto. Kweli baadhi ya watu walielewa na utulivu ukaanza kutokea.
Huyu ni mjukuu wangu jamani, mjukuu wangu. Mimi nimetoka huko na JR. Mimi amenipigia simu mjukuu wangu kuanzia hii saa 3 asubuhi, ananiambia mama, mtoto kafika huko kwako. Nikaambia hajafika. Mimi hajafika. Akasema nilimtuma nani vocha, simuoni mpaka sasa hivi. Nikamwambia basi mimi sijaona mtoto huku, je, mtafuteni au pelekeni habari. Akasema haya mama. Nikaambia na mimi nakuja huko, mtoto tangu masaa yote hayo, kwa nini msipeleke habari? Akasema hata tukifika huko mama tutasumbuliwa, watasema mngengoja masaa. Mimi nikaambia bora nikupeleka taarifa mapema. Ndio habari ndio hizi nilizokuwa nazo mimi. Mimi ndo nakuja mida hii nakuta watu wamejaa hivi, hata sijamuona wala sina uhakika kama ndio yeye yuko huko ndani.
Anaitwa nani mjukuu?
Anaitwa Mariamu.
Anaitwa Mariamu nani?
Mariamu Juma.
Anasoma darasa ngapi, shule gani?
Yuko la 6, yuko mashule haya hapa, sijui ni shule gani, mimi sijui hata jina.
Kwa majina anaitwa Rajabu Idi Madava,
Ni nani?
ni mwenyekiti wa CCM mtaa wa Murieti, kata ya Sokoni One. Hapa kwa taarifa tunazipata hapa hapa ni kwamba wanaishi baba, mama na watoto.
Na wakati tukio hilo linatokea walikutwa wote mke na mume.
Inavyosemekana mama ndiye alikutwa, baba hajakutwa hapa.
Kwa mtuhumiwa wa kwanza anaweza kuwa mama.
Sadakta, kwa sababu ndiye aliyekutwa kwenye tukio na mwili uko ndani, na hawezi akasema kwamba hajui, kwa sababu mtapakao wa damu ulioko maeneo mbalimbali hapa nje, kwa mtu yote anaishi kwenye nyumba hii lazima ajue kwamba kuna kitu au kuna tukio ambalo limetokea sio la kawaida, kwa sababu hawajachinja kuku wala hawajachinja mbuzi.
Na ilikuwa
Kwa hiyo kwa kuona zile damu inaonyesha kabisa kwamba lazima mtu yote anaishi kwenye familia ajue kwamba kuna tukio kama hilo.
viashiria vinaonyesha alichinjiwa ndani au nje.
Viashiria vinavyoonyesha inaonyesha kwamba alichinjiwa nje, kwa sababu inaonyesha wakati wa kutapatapa na kukimbia kimbia alikuwa anashika sehemu mbalimbali ambazo tunaona matone ya damu yalikuwa yanaonekana na sehemu inaonekana iliyoshikwa na damu katika maeneo yanayozunguka nyumba hiyo.
Inadhaniwa kitu gani ambacho kimetumika kwenye kufanya unyama huo? Ni panga, kisu, shoka?
Ni kitu cha, inaonyesha kabisa ni kitu chenye ncha kali. Kwa hali ya ule mwili unaonekana ni kitu chenye ncha kali.
Panga, shoka.
Siwezi sasa hapo nikatafsiri moja kwa moja kwamba ni kitu gani, lakini ni kitu chenye ncha kali.
Okay, sawa. Tunaondoka hapa. Huyo mama yuko wapi? Ambaye
Mama hivi inavyosemekana sasa hivi ni kwamba bado yuko ndani na yuko chini ya ulinzi wa maskari. Baba ndio tunaendelea kufuatilia kwamba yuko wapi ili na yeye aweze kutiwa nguvuni atoe maelezo kuhusiana na hili lililotokea katika nyumba yake.
mtoto aliagizwa vocha. Hapa kuna duka.
Kuna kibanda ambacho kama unavyoona mabati haya ni kibanda ambacho kimevunjwa vunjwa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba katika kibanda hicho labda vocha zilikuwa zinapatikana.
Kwa alivutwa kuingia ndani.
Inaonyesha hali hiyo.
Tunalihusisha na utekaji ile tukio.
Mpaka sasa hivi vichwa bado havijaweza kukubali kwamba ni tukio la aina gani kulingana na mazingira yaliyopo. Kwa sababu ukisema ni utekaji mpaka unamchinja mtoto na katakata vipande, utekaji mara nyingi unakuwa na lengo maalum na makusudio maalum, lakini sio kama wao walivyofanya. Naam.
Na wanajishughulisha labda na shughuli za uganga, kupiga ramli au nini.
Hapana, hatujasikia hapa kwamba kuna tukio kama hilo la uganga nane. Ila nikiri kwamba mtaa huu ni moja wa mtaa wenye matukio mengi ya vitendo vya watu kuchomwa visu, kukatwa na vitu vyenye ncha kali, na taarifa polisi zipo na wanaendelea kufuatilia hatua mbalimbali. Tulishalifanyia kazi sana ile eneo.
Tunaondoka hapa huku wananchi wenye hasira kali wakiwa wanajichukulia sheria mkononi, wakisema kwamba Aliyekuwa anaishi kwenye nyumba hii hastahili kuendelea kuishi hapa na hii nyumba haistahili kuwepo. Hivyo kama unavyoona kwamba wanaibomoa na kila mmoja anachukua kile ambacho anaona kwamba kitapunguza machungu ya tukio hili kwa namna ambavyo limemuumiza, huku jeshi la polisi likiwa lijatoa taarifa yoyote hadi hivi sasa, lakini pia polisi wakiondoka na baba na mama mzazi wa binti Mariam kwa ajili ya kwenda kufanya mahojiano zaidi. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.